Hatutatoa nafasi kwa kiumbe yoyote kuja kutuvurugia hapa, awe yupo ndani au anatoka nje, hatutatoa hiyo nafasi.
Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Guys, a fight between William Ruto and the president of Tanzania, Samia Suluhu, over Boniface Mwangi being detained in Tanzania. Guys, mambo yamechemuka sasa.
Waziri, where is Boniface Mwangi?
Well, he's in Tanzania, and I've been in touch with the Kenyan mission there.
Walishavuruga kwao, nchi iliyobaki haijaharibika.
Na yeye ndio wanufaika wakuu wa Tanzania kukosa haki, wa Tanzania kukosa demokrasia.
They don't believe it. Watu wanatoka katika taifa zingine wanakuja kufanya maandamano hapa. Haya, wamejaribu.
And guys, nilikwambia kwamba hii story ya Nduta kutaka kunyongwa upande wa Vietnam, hii story imeshatulizwa, hii story imeshanyamazishwa na hakuna mtu anaendelea kufuatilia Nduta upande wa Vietnam. And hatujui kama Nduta ameshanyongwa ama hajanyongwa, because hii story ni Uhuru Muigai Kenyatta ndo alimake call baada ya William Ruto kufail kumake call upande wa Vietnam. And up to now hakuna mtu ameweza kufuatilia. Huyu Minister of Affairs Mudavadi, hakuna kitu anakifanya. Unaona watu wangu, na ndio maana ameanza kuulizwa maswali kuhusu Boniface Mwangi, anaendelea kuwa detained upande wa Tanzania. Unaona watu wangu, so in this video don't try to swipe. I want you to accompany me step by step, na utakuja kuona kwamba now Samia Suluhu is blaming William Samoei Arap Ruto, the president of the Republic of Kenya, kwamba ameharibu nchi yake. They want now to come Tanzania to disrupt or to distract a government of what? Government of Tanzania. Unaona watu wangu, so mambo yamechemka completely. Wakati ambapo Boniface Mwangi aliweza kuwa arrested, Boniface Mwangi aliweza kukamatwa upande wa Tanzania, and huyu Martha Karua decided to rush there ili kwenda kusimama kama lawyer wake, but Samia Suluhu decided to deport huyu Martha Karua. Na baada ya hapo he made a statement or he made a speech. Unaona watu wangu, sikiza.
Walishaharibu kwao, walishavuruga kwao, nchi iliyobaki haijaharibika. Watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu.
Unaona watu wangu, and baada ya kumake hiyo speech, Kenyans kwa mitandao wakajam completely. Walijam completely. And I want you to listen to this video, don't try to swipe up. Ni kubaya tena zaidi. So guys, kitu ya kwanza, ensure umelike video ili kuonyesha kwamba una support hii channel, na nasema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tena guys, mnaenda ku like na kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Acha Mungu aweze kuonekana na kutetee kwa kila jambo. Kwa hivyo guys, Kenyans walijam kwa mitandao na hii imemgharimu Samia Suluhu kuweza kuban Tanzanians in Twitter. Ameban Twitter, watu wa Tanzania wasitumie na watu wa Kenya wasijaribu kuaccess. Unaona watu wangu, nchi ya Tanzania. Sikiza mambo.
Rais wa Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan, mimi nataka nikwambie hivi, hiyo madharau yenye mmefanyia Martha Karua kumweka deportation, kuzuilia Mkenya wakati amekuja, yeye amekuja, si mngekuja aende, anaenda kusikiza kiongozi wa upinzani. Hiyo kulewa yenye umelewa na madaraka, unajiona sasa wewe umefika, uko na bahati, uko na usiwahi kuja Kenya, usiwahi kuja Kenya. Ile madharau tutakuonyesha hii Kenya. Sasa kwani Tanzania mnatusaidia na nini? Kwani unaona hiyo Tanzania inasaidia Kenya na nini? Yeah? You support us nothing. Tanzania is just nothing to us. Wewe kaa Tanzania na ukaa hapo na usiwahi jaribu kuja huku nini? Hapa Kenya. Sasa wakati unatuambia hivyo, Tundu Lissu wakati anatetea, mnaua watu, watu wanapotea, watu wanauawa. Mtu akijaribu kukosoa serikali ati amefanya vibaya. Na kama wewe mama unajiona wewe ni mama kamili, mnyonge, nyonga Tundu Lissu tukutambue. Wakati Magufuli yuko uhai, nchi ya Tanzania walikuwa wanazuilia mpaka madini yao. Ya, walikuwa wanajiuzia wao wenyewe. Wewe umepewa China sasa wanachimbua madini ya nchi. Wanajilipa nayo kwa kufungulia hizo banda, hizo viwanda ambao wamefungua hapa Tanzania.
Wewe wakati unakopa Uchina, unakopa Korea, unakopa hizi nchi, unaenda kukopa nchi za Ulaya. Eh? Wewe unajua hizo madeni zenye unakopa zitaletea nchi yako shida inatoshana aje? Nataka mfanye example nchi ya Ghana kutoka mwaka ya sijui 2000 na hapo something. Ghana ndio ilikuwa inaongoza Afrika. Lakini jiulize Ghana irudi nyuma juu ya nini? Hiyo mikopo, wewe umekimbilia Uchina. Uchina sasa ndio inafanya tuko na shida hapa Kenya kwa hizo madeni. Hizo pesa mnakimbilia za Uchina. Wewe unajua mama mimi nataka niombe wa Tanzania. Mama Suluhu nguo anavaa ni pesa yenu nyinyi wa Tanzania. Hizo magari zenye naona mama anapigwa msafara wa magari 120. Hizo ni pesa zenu wanazitumia vibaya.
Kwenu wanaharakati wa Kenya, don't give up on us. Don't give up on us please. Endeleeni, endeleeni kutufightia. Things will change, lakini tunawahitaji. Yaani msiwe discourage kwa sababu ya hichi kitu kinachofanywa na raisi na chama ambacho kinanufaika na Tanzania kutokuwa na haki, kutokuwa na demokrasia. Yule rais ambaye kasimama pale leo amewachamba, amenini, mtoto wake ndo mnufaika mkuu, familia yake na yeye ndo wanufaika wakuu wa Tanzania kukosa haki, wa Tanzania kukosa demokrasia. Kwa hiyo hawezi kukubali, lakini sisi kama Watanzania tunawaomba msi give up, kwa sababu hata sisi nchi yetu, yani nyinyi wa Kenya sasa hivi hamna haja ya kuja kutupigania sisi, hamna haja. Nyinyi mmeshapigana vita kwenu, mmeiweza, mmepata reforms, mmepata katiba mpya. Sasa hivi nchi iko kwenye mikono ya wananchi. Okay? Kwa hiyo mnataka kutuona na sisi tukifika pale pale. Okay? Kwa hiyo tunawaambieni msi give up, kwa sababu hata sisi Tanzania tulivyopata uhuru wetu kwa wakoloni hatukuwa satisfied, hatukuwa happy kuona kwamba sisi tumepata uhuru wetu, lakini ninyi neighbors wetu wa Kenya, neighbors wetu yani wa Afrika bado.
Waziri, where is Boniface Mwangi?
Well, he's in Tanzania, and I've been in touch with the Kenyan mission there. He's being held by the authorities, and we hope that he'll be released. Our embassy is in touch with him as well, in terms of trying to figure out how he can be helped so that he can find his way back home.
What are the authorities telling you about why he was held?
Well, they have not given a lot of detail on that score, but we all know through the media that a section of Kenyan individuals wanted to go and observe the judicial process that is going on there in Tanzania, based on the heightened and emotive electoral processes that take place in any country when there are elections. So they went there, and the best we can conclude is that they seem to have rattled the administration in Tanzania. But we hope that we can resolve this issue diplomatically, and that's what we are doing, so that the people who are there can be released and get back to their country.
All right, Waziri, yeah. All right, you say they seem to have rattled the authorities in Tanzania. You're talking about the Tanzanian election. I want us to listen to President of Tanzania, Samia Suluhu, on what she had to say regarding the deportation of the Kenyans.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku. Tusitoe nafasi. Walishaharibu kwao, walishavuruga kwao, nchi iliyobaki haijaharibika. Watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu. Kuna majaribio kadhaa. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu. Hapana.
Nimeona klipu kadhaa za kunisema niko bias na nini. Nalofanya ni kulinda nchi yangu na ndio wajibu niliopewa. Kwa hiyo hatutatoa nafasi kwa kiumbe yoyote kuja kutuvurugia hapa, awe yupo ndani au anatoka nje, hatutatoa hiyo nafasi.
Waziri, she says utovu wa adabu nchini kule, presumably in Kenya. How does this statement make you feel? This is a Tanzanian president talking about utovu wa adabu wa Kenya. Are you intending to protest this at all?
No, I will not protest, because I think there's some truth.
Why not? Uh-huh. What truth?
There's some truth.
Okay.
Let us face a few facts. The level of etiquette, the level of insults that we see bandied in Kenya, even though we have the freedom of speech, is sometimes going overboard. All right? So to the extent that she's saying that people sometimes have gone to extremes in their utterances in Kenya, it's a fact. Now, what we need to talk about is this. Can we get to the bottom of the treatment there?
Okay, because Waziri, allow me, Waziri, to just understand what you're saying.
Okay? But I don't, but in terms of, I'm a Kenyan too. Okay? And the fact of the matter is that our approach and our utterances, because we are free in speech, sometimes our comments have lacked serious integrity.
Okay, good. I want to ask you this question. Yeah. Comments and utterances. So are you saying that they had made some comments and utterances there that were offensive to the Tanzanian government?
These are facts we will have to establish.
But you seem to be agreeing with it.
No. I'm agreeing to some extent with what she has said
Do you think that statement then sends out a wrong signal about you agreeing with the manner in which they were deported?
about... No, I don't think...
Because in as much as their utterances may be uncomfortable, it is the freedom of speech. And until it crosses the line to become a criminal matter, then that is something else altogether. Whilst you or I may be offended, are you then saying that curtailing the freedom of speech is something that you agree with, in line with what President Samia Suluhu is saying?
No. She has said that she's unhappy, okay? And she says that because they observe what we do here, okay? Now,
But that has no bearing in terms of evidence on what they were doing there.
and that is why I said I will need a little more time to get more evidence into the details of the operations, because there are incidents that have happened, so we'll pick up and get the facts. But let me just, to the point of saying whether we have displayed decency. I'm not talking about the individuals in question here, but she's talking from a general viewpoint.
Okay.
And if it is a general viewpoint, I think she has a point.
All right. She goes on to say that those were attempts to destabilize her country. And that is a serious allegation. Is that one the Kenyan government is going to take lying down or lightly? Because it's not just utovu wa nidhamu, but she ends that statement by saying she will do everything to protect the stability of her country. So do you say you agree that some of the utterances that are said are offensive, but are you then agreeing with her that these Kenyans were there not just to make, quote, those statements, but to destabilize the nation of Tanzania?
I think what we, Yvonne, we have to get the facts, okay? And we shall use diplomatic channels to establish more detail about the Kenyans who are there and what they may have done or may not have done.
Okay, so you think,
But what I must say is this.
yeah.
When somebody says that there is destabilization, we take it seriously. And that is why I'll follow up to find out to what extent was there destabilization.
Have you summoned the Tanzanian ambassador to explain the comments?
No, I have not. Remember, these are individuals.
Why haven't you, Waziri?
These are individuals who went to Tanzania.
Kenyan individuals.
Kenyan individuals who went to Tanzania. They did not seek permission from the government of Kenya to make them.
Do they require permission to travel to Tanzania?
They do not require permission.
It's the Jumuiya.
It's the Jumuiya, but let's face it also, the Jumuiya has not taken away the sovereignty of the states.
There's free movement of people across borders.
The countries have not ceded their sovereignty to the East African community. Sovereignty still remains.
So do you think they were there to challenge the sovereignty of the Tanzanian government?
Can we be a little more Accurate on this?
I'm asking to clarify.
I've told you that sovereignty matters, but I've not told you that they went there to challenge the sovereignty. But sovereignty matters. So if there is sovereignty, then a country will take certain decisions. Okay? They have taken the decisions. It is the duty through the diplomatic channels to find out what were the circumstances in detail, not necessarily what comes through the media. That is how we operate within the diplomatic circles.
So speaking of the diplomatic circles, when are you then going to speak to Tanzania's ambassador to Kenya?
That is my responsibility. It's my job. I will know when to do that and I'll know how to do it.
Kenyans are looking for answers because this is something that's happening in a public space.
No, Yes, it's happening in a
Right now, Boniface is detained by Tanzanian authorities. Others were deported, including, by the way, a former Chief Justice who one would imagine enjoys perhaps certain privileges in a country such as that. So, I mean, is it not a fair question to ask about how far the diplomatic channels are going?
Why don't you wait so that we go through it and then I can talk to it again?
So when do we hear from you again on the matter?
I'm usually very forthright. When I'm ready to talk again to this issue, I will talk to it.
Okay.
Unaona watu wangu, so hii itakuwa vita kati ya William Ruto and Samia Suluhu, because now unaona Wakenya wameamua kufanya nini? Kuanza kuprotest ili waweze kurelease Martha Karua aende pale kusimama kama lawyer wa Boniface Mwangi. Unaona watu wangu, so kumechemka mbaya tena zaidi, and Samia Suluhu hataki hiyo story kaa hiyo, because anajua majamaa kicross pande wa pale kutakuwa vurugu pande wa Tanzania, itakuwa vita kati ya Kenya na Tanzania. Unaona watu wangu, so mambo yamechemka, and William Ruto pia asha realize ya kwamba Samia Suluhu amekuwa akituma coded message kwamba mmeshaharibu kwenu, na hii message ilikuwa inaendea Rais William Ruto because hakuna mtu mwingine, because William Ruto ndiye amekuwa akichokoza nchi ya Kenya zaidi, amechokora zaidi ukilinganisha na viongozi ambao wamekuwa ongoza hii nchi ya Kenya before William Samoei Arap Ruto. Unaona watu wangu, let me know from the comment section your thoughts. Kwa hivyo guys, siku njema, bye bye.